Ama nukta ya tatu ya kuota njozi ya godoro au tandiko, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa godoro au tandiko lake limehama kutoka sehemu lilipokuwepo mpaka kwenda sehemu nyingine, basi njozi hiyo inamjulisha huyu aliyeota njozi hiyo kwamba mwanamke uliye naye atabadilika kutoka katika tabia yake ya kawaida na atakuwa na tabia mbaya, na Mwenyezi Mungu atunusuru na tatizo hilo kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awape maisha mema na fikra njema wake tulionao kwa uwezo wake Subhana. Ama nukta ya nne ya kuota njozi ya godoro au tandiko, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa godoro au tandiko lake la kwanza kabisa katika maisha yake, godoro lako au tandiko lako la kwanza kabisa uliloanzia.